Ikiwa watu wengi wanaendelea pia kusapoti kuhusiana na namna ambavyo Twitter imekuwa ikiendelea kuhakikishwa basi inaweza kufungwa kwa nchi ya Tanzania, asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Huku Twitter kumekuwa ni kwa moto kweli kweli, mara baada ya kuonekana kwamba kuna viongozi pia wanakataa hili swala la ajabu lisiweze kutokea, lakini wengine pia wamekuwa wakiendelea kusapoti, hususan vijana wa UVCCM wakiendelea kusema kwamba hili linapaswa kuweza kuona basi hii Twitter inaweza kufungiwa. Walio wengi wamekuwa wakishangazwa na namna ambavyo mwenyekiti wa UVCCM amekuwa akisisitiza hili na akiendelea pia na msimamo wake ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha hili Twitter inaweza kufungwa. Lakini walio wengi hususan pamoja na mchungaji Boniface Mwamposa naye pia aliweza kuzungumzia kwamba atafunga mwezi mmoja ili aweze kuona Twitter inaweza kufungwa ifikapo mwezi wa 8. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti ama mbunge wa viti maalum Halima James Mdee mara baada ya kusikia kwamba kuhusiana na Twitter kuweza kufungwa. Yeye kupitia huko huko kwenye Twitter akaandika hivi: kufunga X zamani kunafahamika kama Twitter. Huu ni mambo ya ajabu sana na ni upuuzi mkubwa sana. Naona mambo yameshaanza kupishana. Chawa acheni uchawa, spana ni lifestyle. Jifunzeni kukubali kutokubalika na kila mtu. Mkithibiti X hao wanawahofia watahamia kwingine. Mtafunga social media zote au mtathibiti internet, wakati nao tuko mfumo zaidi. Hata mapato ya nchi na huduma nyingine ni mwendo wa mfumo tu. Tunapambana kutoka analogia kwenda kidigitali. Kutoka analogia pia tunapambana huko, lakini pia tunaingia kidigitali. Kama ipo ipo tu. Wapambe ni watu wabaya sana, wasikilize huku wakiweka akiba. Kwa hiyo nyinyi ambaye mnaendelea pia kuzungumza, hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Halima Mdee mara baada ya kuona hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na Twitter pamoja na mtandao wa kijamii wa Instagram. Wengine wakisema kwamba mtandao wa kijamii wa Instagram uweze kufungwa. Kama kawaida zao, walimwengu hawajawahi chelewa kuweza kutoa maoni yao. Akasema mbona usiku wa manane namna hii mpambe wenu kaenda kuwa kiongozi wa maraika, hawa wajukuu wenu ni watu ambao hawaeleweki. Mwingine anasema X ina watumiaji 700,000, Insta ina watumiaji 800,000. Kama serikali ingekuwa inahofia ingefunga Insta au Facebook. Acheni hizo Twitter ziendelee kufanya kazi yao. Mwingine anasema hao wanaosema wanatazama X ifungwe hawana valid point, yani wameambiwa tu watupe upepo gizani. Mtu mwingine akasema kwamba hope mwanangu pia atakuwa mtu smart kichwani kama Halima Mdee, Mungu amjalie zaidi. Mwingine anasema kawaida anajaribu kutetea muamuzi wa kufunga X ili hali mkuu wa nchi ana akaunti yake huko. Sasa hii itakuwaje? Mwingine akasema kwamba ila semina ndoa kikao dili, basi endelea kukazia hapo hapo ili itimizwe. Unapokutana na watu wazito kwenye fursa, hakikisha wanakupa kipaumbele zaidi. Mwingine akasema kwamba hapa akili yako imekuwa kama ile ya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2015. Baada ya hapo kama zilikuwa kwenye kwenda Korea halifai jioni hii, ndio zinarudi tena nyumbani jirani na makaburi ya Kinondoni mtaa wa Sumbawanga. Mwingine akasema shida kuu naona ni moja, kwamba kila kitu kina faida na hasara zake. Chochote ukikitumia vibaya kinaleta matokeo mabaya, ukikitumia vizuri kinaleta matokeo mazuri. X sio mtandao ambao ni mbaya. Mbona kuna social network nyingi sana ambazo zina hayo wanayosema wayafunge kabisa. Mwingine sema hawa sababu yenyewe mashiko kufungia mtandao wa X zaidi ya kukwepa ukweli ambao unaanikwa kupitia mtandao huo. Pamoja na hilo, bado ni mbinu ya kitoto sana kwamba inazuia watu kuongea ukweli badala ya kuzuia internet. Mtu mwingine wa mwisho akasema kwamba aliyekuwa shabiki yako kama mimi siwezi kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakisupport kuhusiana na namna ambavyo Twitter inahitaji kuweza kufungwa. Halima Mdee ameweza kuwakataa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.